Kikubwa kabisa maandalizi yetu sisi yanakwenda vizuri, yanaenda vizuri na hatuna mchezaji yote ambaye tunaweza tukamkosa katika mchezo wa kesho. Wachezaji wote wako kambini na wamekuwa wakiendelea vizuri kabisa na maandalizi ya mechi ya kesho. Hatuna majeruhi, hatuna mchezaji yote mwenye adhabu ambaye tutamkosa katika game ya kesho, kitu ambacho kiukweli sisi kama benchi kinatupa faraja kwa kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Naweza kusema kwamba sio mechi rahisi. Mechi ni ngumu kwa sababu ni game ya dabi, na siku zote naweza kusema kwamba hakuna dabi rahisi. Dabi ni dabi. Lakini sisi kama Simba tunaichukulia mechi kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu sisi nia yetu katika msimu hii ni kuweza kutetea mataji yetu yote mawili ambayo ni FA pamoja na ligi, na huwezi kutetea taji kama hutoshinda katika kila game ambayo unaicheza. Kwa hiyo tumejipanga pamoja kwamba mechi itakuwa ni ngumu na ni mechi ya dabi, tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwanza kikubwa mimi naweza kusema kwamba tuna takriban wachezaji wote washakuwa uzoefu mkubwa sana katika dabi kama hizi, na msimu huu tumecheza mechi zenye pressure sana. Nafikiri kama hii ambayo tunaenda kucheza kesho, kwa sababu ukiangalia tumecheza klabu bingwa ambazo game zake zinataka kufanana na ya kesho. Kwa hiyo tumekuwa na uzoefu mkubwa sana. Wachezaji wamejiandaa vizuri, hawana pressure na mechi ya kesho japokuwa ni dabi. Tunahakikisha kabisa tunaambia mashabiki wetu waje kutusapoti, hatutawaangusha kwenye mchezo wa kesho. Kama kwamba hatuna rotation unakosea, tumekuwa na rotation. Ukiangalia tumecheza kama mechi 5 katika wiki mbili. Ukiangalia game tuliocheza Mwadui, kuna wachezaji ambao uliona wakicheza na wengine hawakucheza. Kama game ya Mwadui ulimwona mchezaji kama Chikwende kacheza, lakini mechi ya Kagera hakucheza. Mchezaji kama Luis hakucheza Mwadui, lakini mechi ya Kagera kacheza. Ukiangalia mchezaji kama Mzamiru ameweza kucheza Kagera, mechi tuliokuja kucheza na Kagera hapa hakucheza. Kwa hiyo tumekuwa na rotation. Mkude umemwona kaingia akatoka, kwa hiyo anaingia Morrison, anaingia anatoka. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya rotation. Kitu kikubwa ni kwamba huwezi kufanya rotation ya timu nzima kwamba leo unacheza kikosi hichi, kesho utacheza kikosi kingine, hapana. Na siku zote timu ambayo inacheza vizuri na inashinda huwezi kuibadilisha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri timu inayoshinda lazima na namba kubwa sana wachezaji wanaoshinda kuweza kuanza katika mechi inayokuja. Dabi waga ni dabi, na dabi zote zinakuwa zina pressure sana. Kitu kikubwa ambacho tunajitahidi tukifanye, kwanza unajua tumekuwa na timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa sisi tunataka kwenda tukawape watu burudani. Lazima tucheze mpira wetu Simba ambao tumezoea kucheza. Hatutaki kwenda kucheza mpira ambao kwamba tukacheze mpira kama wa kubutua butua kwamba hii ni dabi lazima, hapana. Sisi tunataka tukacheze mpira burudani, tuposesi mpira, tumiliki mpira kwa kiwango kikubwa, na siku zote timu inayomiliki mpira ina nafasi kubwa kupata matokeo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumekiandaa kwenda kufanya kesho katika game ya kesho.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.